Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashara almuslimin, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kama tulivyomsikia mzee wetu, shekhe letu, kiongozi wetu Fadilatul Ustadh Salim Abdallah Maalim, mudiri wa kituo hichi ambacho kiko nyuma yetu kwa sisi ambao tuangalia upande wa huku, na kiko mbele yenu kwa nyinyi ambao muangalia upande wa kibla. Nikizungumza katika maulidi haya si kwa sababu mimi ni hodari wa kuzungumza, ni kwa sababu ni abun yatalaka an abihi wa hakadha faya laka min aba kiramin wa ajdadi, kama alivyosema al-Imamu al-Haddad katika moja, kama alivyosema al-Imamu Ali ibn Muhammad al-Habashi kumsifu al-Imamu al-Haddad katika moja ya kasida zake. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ilikuwa ni muhimu doktor, lakini kuna samai ya mgojea. Na doktor, mkilisikia jina doktor basi ujue ni doktor. Huwezi ukaipata shahada ya doktora ila na wewe uwe uliamua kusoma. Ndugu zangu Waislamu, tuzungumze machache kwa sababu sharifu wetu Sayyid Muhdhari yuko hapa. Allah, Sharifu asema nimalize, lakini inshallah tazungumza kidogo. Sharifu tampa maiki, yeye atamaliza, hata kama atamaliza kwa dua, lakini kumaliza ni kumaliza. Sisi hatufai kumaliza mbele ya sada Ahlul Bait. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ni maneno machache. Maneno haya tumeyapa jina, twayaita kanuni za kupenda. Kila apendaye kuna kanuni lazima azichunge kanuni zile kuthibitisha kuwa yuwapenda. Asipozithibitisha kanuni hizi, tafsiri yake ni kuwa mapenzi yake yana walakini. Na hizi kanuni ni nyingi na hatutozizungumza zote. Kanuni hizi twazitoa katika wanyama, twazipeleka kwa Bwana Mtume Muhammad, ili na sisi ambao tuna akili tuweze kuzisoma hizi kanuni za kupenda, lakini zi kanuni zitokazo kwa nani? Kwa wanyama au kwa visivyokuwa na akili, kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hizi kanuni, kanuni ya kwanza ni kuwa unayempenda siku zote ukimuona mwambie nakupenda. Hii ni kanuni ya kwanza. Umpendaye ukimuona mwambie nakupenda. Kanuni hii tumeisoma wapi? Tumeisoma katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Anas. Mtume alipotoka vita vya Tabuk, wakati yuwaja, wakati mwanzo mwanzo yuwaingia Madina, Mtume akawaambia maswahaba walioko nyuma yake, ikiwa mmoja wao ni Anas, Mtume akawaambia hadhihi Taba, hii ni Madina. Kisha Mtume akaliangalia jabali akasema, wa hadha Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, hili ni jabali la tupenda sisi na sisi twalipenda. Mtume alijuaje kuwa jabali la mpenda? Ni kwa sababu lile jabali Mwenyezi Mungu aliliumbia ulimi ambao lilipomuona Mtume lilimwambia Mtume, mimi nakupenda. Na Mtume akaliambia lile jabali, na mimi pia nakupenda.
Kwa hivyo kanuni ya kwanza, umpendaye mwambie kuwa nakupenda, kama jabali la Uhudi lilivyomwambia Mtumi na ushahidi kwamba jabali lilimwambia Mtumi ni kwamba Mtumi ametanguliza mapenzi ya jabali kabla ya mapenzi yake. Mtumi hakusema hadha jabalun nuhibbuhu wa yuhibbuna. Mtumi asema hadha jabalun yuhibbuna, yani lile jabali ndilo lililoanza kumpenda Mtumi, likamwambia Mtumi nakupenda, kisha Mtumi akalifanyia tabadulul hub. Mtu akwambia nakupenda, na mwambiaje nakupenda? Lilipomwambia Mtumi nakupenda, na Mtumi naye akalifanyia tabadulul hubbi, akalimbiaje nakupenda. Lakini mapenzi ya jabali kwa Mtumi, jabali limwambia Mtumi, mapenzi ya Mtumi kwa jabali, Mtumi aliwatangazia masahaba kwamba limetupenda tukalipenda. Hii ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, umpendaye ukimkosa lazima upige vitunu, lazima usikitike, lazima uwe na dhiki, lazima ulie. Hatujaona watu wankunwa sumu kwa sababu wameachwa na wanaopapenda. Hatujaona watu wameshikwa na wazimu kwa sababu tu anipendaye au nimpendaye ameniepuka. Hii ni kanuni. Umpendaye siku zote huko tayari akuepuke. Kanuni hii tumeisoma wapi? Tumeisoma katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Mtume kabla ya kutengezewa mimbar alikuwa akitoa khutba kwenye kigogo cha mtende. Hadithi mutawatir. Mtume alayhi salam, maswahaba mmoja wao alipokwenda Sham akaona mimbar vidaraja vitatu, akaitengeza ile mimbar, akamshauri Mtume akamtengezea mimbar. Ilipofika Ijumaa, na sote twajua kwamba nyumba ya Mama Aisha ukitoka tu waingia msikitini. Mtume alipoingia msikitini yuenda kuhutubia, akatembea akakipita kile kigogo cha mtende ambacho Mtume alikuwa akikanyaga juu yake akitoa khutba. Mtume akaenda moja kwa moja akapanda juu ya mimbar. Alipopanda kwenye mimbar, kile kigogo kwa sababu cha mpenda Mtume na kwa sababu mpenzi yuamuepuka, kikaanza kupiga vitunu na kulia. Hadithi hii ni mutawatir na sote twajua maana ya mutawatir. Kikaanza kupiga vitunu na kulia kigogo cha mtende. Maswahaba wote wakakisikia kile kigogo kinavyopiga vitunu. Mtume akashindwa kutoa khutba, akashuka akakifuata kile kigogo, akakiinua, fadhammahu, akakikumbatia. Kisha Mtume akawa yuwazungumza na kile kigogo. Mtume akakiambia, chagua moja kati ya mawili, ima ni muombe Mwenyezi Mungu uregeshwe kuwa mti pale pale ulipokuwa zamani kabla hujakatwa, uwe na matunda watu wale, au ubakie kuwa kigogo, lakini kule peponi uwe mti mzuri, mizizi yako iko katika Naharul Kauthar, uwe na matunda watakaokula ni waumini. Kile kigogo kikamwambia Mtume, nataka niwe mti peponi. Mtume akakiacha kile kigogo huku akiambia, afalu insha Allah, afalu insha Allah, afalu insha Allah. Akiambia kigogo afalu. Kisha Mtume akapanda kwenye mimbar akawaambia maswahaba maneno haya, akawaambia, wallahi lau lam adhummahu, lau nisingelikikumbatia, la anna ila yaumi alqiyama, kingelipiga vitunu kunitamani na kusikitika kwamba sijakikanyaga, kingelipiga vitunu mpaka siku ya Kiyama. Kanuni ya pili hii, ukipenda hauko tayari unayempenda akuepuke. Mara kwa mara wataka unayempenda uwe karibu na yeye. Twende kanuni ya tatu, na hizi kanuni zote Sharifu atazitia sherehe, mimi namjua. Kanuni ya tatu, siku zote unayempenda huko tayari apatikane na madhara, na ukiona kuna madhara yataka kumpata mapema utamwambia kuwa kuna madhara hapa. Kanuni hii tumeisoma wapi?
Tumeisoma katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume alayhi salam alipokwenda kufutahi Khaybar, baada ya kuimaliza kuiftahi Khaybar, kuna mwanamke wa Kiyahudi aliuliza, huyu mtume mbuzi apenda nini? Akaambiwa apenda dhiraa. Yule mwanamke akachinja mbuzi, akamtia sumu mbuzi wote, lakini ile dhiraa akaitia sumu zaidi, kisha akapelekewa Mtume. Mtume alipokata kile kipande, alipokitia tu hapa mdomoni, Mtume alikitema, akawaambia maswahaba, hadhihi shatu tukhbiruni, kwa sababu yule mbuzi wampenda Mtume. Na kanuni ya mapenzi yasemaje? Hauko tayari unayempenda apate madhara, si ndio? Mbuzi Mtume asema hadhihi shatu tukhbiruni annaha masmuma, huyu mbuzi ananiambia kwa anti wa sumu. Kuna sahaba mmoja ilikuwa ni mwepesi mwepesi kuchukua na kutafuna, kutia mdomoni kutafuna akafa, lakini Mtume kutia mdomoni alitema, akawaambia masahaba, hadhihi shatu tukhbiruni annaha masmuma, huyu mbuzi amenambia kuwa ametiwa sumu. Kwa nini mbuzi alimwambia? Mbuzi yule ni kwa sababu yuampenda Mtume. Kwa sababu yuampenda Mtume hakuwa tayari Mtume ale ile nyama adhurike. Kama ambavyo wewe unapompenda mtoto wako, ukimuona yuenda kwenye kisima utamwambia kisima hicho, yuenda barabarani utamwambia barabara hiyo, yuenda mahali pana moto utamwambia moto huo. Kwa sababu gani wamwambia? Kwa sababu wampenda. Na nyama ilipompenda Mtume ilimwambia. Kanuni ya ngapi hii? Ya tatu. Twende kanuni ya nne. Apendaye siku zote akimuona anayempenda hufurahi, na anayependa akiondokewa na anayempenda huhuzunika. Hii ni kanuni iko. Unayempenda kila ukimuona huwa unabashasha, una furaha. Hii kanuni tumeisoma kwa Anas ibn Malik katika hadithi ya Bwana Mtume. Anas yasema, lamma qadima Rasulullahi almadina adaa kullu shay, Mtume alipokuja Madina kila kitu kilikuwa na mwangaza. Yani mpaka ukiangalia miti utaiona ile miti yatoa nuru, ukiangalia kuta utaziona kuta zatoa nuru, ukiangalia majabali yatoa nuru. Kwa nini kila kitu kilikuwa chatoa mwangaza? Manake Allah kullu shay'in ni kwamba mpaka mchanga wa Madina wakati ule ulikuwa una mwangaza. Kwa nini? Kwa sababu amekuja mpenzi. Anas yatuambia, walamma mata Rasulullahi adhlama fil madinati kullu shay'in, na Mtume alipokufa Madina kila kitu kilikuwa na giza. Ilikuwaje juzi mpaka ardhi yatoa mwangaza, na imekuwaje leo mpaka ardhi ina giza? Ni kwa sababu juzi amekuja mpenzi, ardhi ikafurahi na Madina nzima ikafurahi. Leo mpenzi ameondoka, ndiyo maana vitu vyote vya huzunika. Tuko hadhir na hizi kanuni. Kanuni nyingine itakuwa ni ya ngapi hii? Ya tano. Kanuni ya tano yasema, ukimpenda mtu huwa wamsalimia kile ukimwona, salamu alaikum, hali yako bwana. Na kama ni wakumbusu mara kwa mara wenda kumbusu, sababu ni kwamba wampenda. Hii kanuni tumeisoma katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo Mtume asema, inni la a'rifu hajaran bimakka kana yusallimu alayya kabla an ubatha. Mtume asema mimi kule Makka kuna jiwe nalijua, kila nikilipitia lilikuwa likiniambia salamu alayka ya Rasulullah. Hapo sijatumilizwa, kuna jiwe likinisalimia. Lile jiwe kwa nini limsalimie Mtume? Kwa sababu lilikuwa la furahi, limemuona nani? Limemuona mpenzi wake. Katika hadithi ya Ya'la ibn Murra asema tumetoka kwenye vita na Mtume Muhammad, tukafika mahali Mtume akalala sallallahu alaihi wasallam. Alipolala asema nikauona mti umejing'oa ile mizizi yake ukakata ardhi, ukaja mpaka pale Mtume alipo. Ule mtu asema faghashiyatuhu, ukamfinika Mtume. Kisha baada ya kumfinika ukaketi kidogo, na Mtume yuko usingizini, ule mti ukajiregesha mpaka pale pale ukakita vizuri na mizizi yake. Mtume akaamka. Ya'la ibn Murra akamwambia Mtume, ule mti unkuja mpaka hapa, faghashiyatka ya Rasulullah. Mtume akamwambia tilka shajaratun istadhanat rabbaha an ta'tiya wa tusallima alayya faadhina laha. Huu mti uliponiona mimi nimelala kwa sababu wanipenda, ulimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mpenzi wangu amekuja, niruhusu nifanye ile kukhalifu ada. Mti hautoi mizizi yake, lakini nifanye nikhalifu ada nikamsalimia mpenzi wangu. Mwenyezi Mungu akauruhusu ule mti ukajing'oa-ng'oa, ukaenda mbele ya Mtume Muhammad, ukamfinika Mtume, ndio salamu hiyo. Kisha ule mti ukarejea pale pale mahali ulipokuwa. Hii ni kanuni katika kanuni za kupenda, na kanuni hizi zote zimethubutu, miti, kila kitu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuzungumze kanuni ya mwisho, ingawaje kanuni ni nyingi. Kanuni ya mwisho yasema, umpendaye huko tayari ukimuona yuala haramu utamwambia hii ni haramu. Hii ndio kawaida. Mtu kama wampenda, ikiwa umemuona yuwala haramu au yuwafanya jambo la haramu utamwambia. Mtume amekwenda kuzika katika Baqii. Hadithi yasema wakati Mtume azika alikuwa akiambia masahaba, ausi min qibali rijlaihi, ausi min qibali ra'sihi, manake kundua upande wa miguuni, kundua upande wa kichwani. Wakati Mtume wazika, kuna mwanamke jirani akasikia Mtume wazika, akaamua kumkirimu Mtume, akapata mbuzi mzuri akamtengeza, akatuma salamu kwamba Mtume akitoka na masahaba wapite wale. Mtume alipofika, baada ya kuelezwa, alipofika Mtume akakata kipande cha nyama akakitia mdomoni, akatafuna, kisha akaambia masahaba ngojeni. Akawaambia, hadha lahmu, hii nyama yanambia kuwa imechukuliwa bila ya ruhusa ya mwenyewe. Hii nyama yanambia imechukuliwa bila ya ruhusa ya mwenyewe, mleteni aliyetutengezea. Akaletwa ule mwanamke. Mtume akamuuliza, hii nyama toka wapi? Akamwambia Mtume, niliposikia kuwa waja kuzika, nilijaribu nikatafuta cha kufanyia nikashindwa, nikatumana nyumbani kwa Saad ibn Muadh, sisi ni majirani na ni watu tumeshibana. Nilipotumana ili Saadi kama ana chochote aniletee, na Saadi naye ikawa hayuko. Mkewe akanambia Saadi amenunua mbuzi leo. Nilipomwambia kuwa wewe waja, yule mke akamleta huyu mbuzi tumchinje tukutengezee, lakini bila ya idhini ya Saad ibn Muadh. Lakini ya Rasulullahi, sisi na Saadi tumeshibana. Mtume akamwambia at'imihil asara, wapelekee mateka wale. Mtume hakula tena, kwa sababu tu kile chakula kimemwambia nimechukuliwa bila ya ruhusa ya mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, ajabu ni moja. Kanuni hizi zote ambazo tumezizungumza ni kanuni ambazo zimetoka kwa wasiokuwa na akili kutufundisha sisi wenye akili kwamba tukipenda tufanye namna gani. Kisha hutokea mwenye akili, ukimpenda Mtume kwa namna hii tuliyoiona, akakwambia kuwa wewe ni mubtadia, wewe huna akili. Wakati wewe wampenda Mtume na mapenzi yako kwa Mtume umefundishwa na jamaadati. Ikiwa visivyokuwa na akili vimempenda Mtume kiasi hichi, vimemuonyesha mahaba Mtume kiasi hichi, sisi wenye akili ikiwa tunazo hizo akili tumpende Mtume kiasi gani? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidi, nitilie sherehe mwenye. Niliwaambia atamaliza mwenye, ona nimemchaji. Sasa pokeeni.